Souvenir yangu ina hayo maneno ambayo yanatoka kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, ni maneno ya Mtakatifu Paulo, "Nifanye nini Bwana?" Ni kitabu cha Matendo ya Mitume sura 22 mstari wa 10. Maneno hayo ni Mtakatifu Paulo alimuuliza Kristo baada ya Kristo kuwa amemtokea na kumwambia kwamba sasa atafanya kazi maalum. Sasa hakujua, ndio akauliza nifanye nini Bwana? Basi alielekezwa kwamba aende na ataambiwa ni kitu gani cha kufanya. Sasa mimi kilichonivutia si yale ya maisha ya Mtakatifu Paulo, hapana, ni haya maneno kwamba nifanye nini Bwana, kwa sababu ni swali ambalo limekuwa likijirudia katika maisha yangu na hasa katika safari yangu ya wito, kwamba sawa, ninataka kuwa padre, sawa, lakini sasa ni kitu gani sasa cha kufanya kama padre? Sawa, najua kwamba padre anasali misa, anasali, anawaombea watu, anaadhimisha sakramenti, anafanya mazishi, anawatembelea wagonjwa, lakini ninaona kana kwamba kuna kitu kingine hapo ambacho bado sijapata majibu yake kama padre. Sawa, hivi ninavifanya, sawa, hamna shida, lakini je, ni kwamba nikishafanya hivyo ndio nimemaliza au kuna kitu kingine? Sasa jibu hilo sijawahi kulipata. Zaidi kwamba kila wakati ninaona kwamba ninahitaji msaada wa Mungu kutaka kujua undani wa yale ninayoyafanya, kwamba ndivyo kweli yanavyokuwa. Unaona? Na basi swali hilo mara nyingi linanisaidia kuingia katika tafakari zangu pale ambapo kwa hakika unaona kwamba kuna mambo huyawezi kabisa. Unayaona ni fumbo, ni fumbo la maisha. Sakramenti tunaziadhimisha, lakini kila siku sakramenti zinaonekana kwamba ni mpya. Matendo ni yale yale, ibada ni zile zile, misa takatifu tunaadhimisha kila siku ni ile ile, lakini bado unaona kwamba kuna kitu bado haujakifikia na ungependa ukifikie, lakini huwezi. Ndio maana kila wakati ninajiuliza. Au pengine unafika mahali kwamba unaona kwamba mbona haya ninayoyafanya, mbona ni kama kuna giza fulani liko mbele yako. Au unakutana na changamoto mara nyingine katika utume ambazo hujui kabisa ufanye nini. Unakutana na cases hujui kabisa ufanye nini. Unakutana na changamoto katika utume hujui kabisa ufanye nini. Pengine unajieleza haueleweki. Pengine unajaribu kutoa msaada, unaona msaada ni kama haumgusi yule mlengo. Pengine unajaribu kumsaidia mtu, lakini unaona kwamba hata katika kumsaidia bado huoni kama anasaidika. Swali hilo limekuwa kila mara linajirudia katika maisha yangu, nifanye nini Bwana? Lakini kwa swali hilo mara nyingi Mungu hakuniacha. Kila mara niliona kwamba kuna msaada nimeupokea. Inawezekana mimi katika ubinadamu wangu sikuweza kuona kwamba huduma ninazozitoa pengine zimemfikia mlengwa wakati huo huo, au kama ni jambo ninalifanya kwamba nimelifanya jinsi lilivyotakikana, lakini unakuja kupokea majibu baadaye kwamba lile jambo ulilolitenda limewezekana, msaada ulioutoa umezaa matunda, mtu uliyemshauri ushauri ule umemsaidia. Pengine ni mtu ulimwelekeza njia ya maisha, unaona ameenda amefika, anarudi anakupatia mrejesho. Unajiuliza, aha, kumbe mimi nilitenda, lakini kumbe sikutenda tu katika ukamilifu niliodhani, basi Mungu alitenda yale ambayo basi kwa mikono yangu sikuweza kuyafikia au kwa nafsi yangu sikuweza kuyagusa katika utendaji wangu. Kwa hiyo ndio maana swali hilo kila mara nimekuwa nikijiuliza, kwa sababu ninaona kwamba linaniwajibisha zaidi kuona kwamba si utendaji ambao unategemea na nguvu zangu, lakini yule ambaye ananipa nguvu katika kutenda na kuhudumu kwa kadri Mungu mwenyewe kwa njia Kristo anavyonituma.